Habari? Habari gani?
Kuhusu mfalme kutiliwa sumu.
Sumu?
Ndiyo.
KITELA.
Imae.
Chikole. Malkia anakuita.
Sawa, mwambie nakuja.
Kumeshakucha.
KITELA.
Himaya yetu.
Abe malkia wangu.
Lonje, nimekuita muda gani unakuja sasa hivi?
Samahani malkia wangu. Kuna kazi nilikuwa namalizia alinipa Chikole.
Ni kazi gani hiyo muda mrefu na washindwa kuitikia wito wangu? Nimekuita hapa nataka ukampikie baba chakula. Na maisha ugali wa muhogo na kisamvu. Umenielewa?
Sawa malkia wangu.
Sitaki upike ugali kama siku zile. Naomba babangu ale chakula kizuri. Si unajua kuwa ni mgonjwa?
Ndio malkia.
Sawa.
Ilikuwa
Cha kwanza, Mwenyezi Mungu akubariki sana Chikole. Akupe maisha marefu. Kwa sababu sisi
Nyuka.
Azigale, jua kuna kitu kinamhusu rafiki yako, sijui kwa nini mpaka imekuwa hivi, kwa nini amemkuta haya yote, kwani ilikuwaje kuwaje mpaka namkuta. Unajua mimi mpaka najiuliza mara mbili mbili, hivi ni huyu huyu Ngailo namjua mimi au kuna Ngailo mwingine? Maana Ngailo yule mimi nilikuwa nikikaa naye hivi ananiambia, baba, mimi mwenzako katika himaya hii, toka nimefika hapa katika himaya hii kwa mfalme hapa, mimi nafanya kazi vizuri, najituma, niishi vizuri, sitaki kugombana na mtu, sitaki. Leo hii nakuja kusikia Ngailo huyo huyo niliokaa naye siku moja na kuongea naye chini kwa maneno mazuri, leo hii nakuja kusikia amekamatwa. Kweli?
Mimi niliongea naye sana, lakini Ngailo ni mtu mbishi sana. Yaani hakutaka kunisikiliza hata kidogo. Anaonea huruma watu ambao hana hata undugu nao na hajui hata wametoka wapi wale watu. Kila siku nilikuwa naongea neno moja. Unajua siku zote mwana kulitafuta mwana kulipata. Kashalipata.
Unajua mimi kuna watu walikuwa wanaongea kwenye himaya ya KITELA, Ngailo amekamatwa, Ngailo amekamatwa. Sasa mimi nikasema ngoja kwanza nijisogeze kwanza nisikie kwanza ilikuwaje kuwaje, na kuja kusikia eti alienda kutaka kuwatorosha mateka, eti na kuonyeshea njia ili watoroke mateka wale. Mwisho wa siku baada ya kuwatorosha mateka, wamemfuma pale kwenye banda, wamemkimbizana, wamemkamata. Nikasema ngoja nikamuulize rafiki yake bana, maana nimekuita hapa, tumekaa chini nikuulize wewe kama rafiki yake, kweli amekamatwa au tu ndo maneno tu hapa? Unajua hii himaya ya KITELA na wenyewe sasa wamekuwa kama mimi cha pembele, natoa huku napeleka kule, nachukua kule napeleka huku.
Ni kweli amekamatwa na sasa yupo chini ya ulinzi. Hana chochote, yaani hana cha kufanya sasa hivi. Yaani na kwa jinsi mfalme alivyoweka sheria za himaya hii, sidhani kama atatoka yule.
Ngailo amejichanganya, kukamatwa kwake yule kutoka ni ngumu, na kwa mfalume huyu namjua mimi, Ngailo kifo kinamuhusu. Yaani mimi nakwambia rafiki yako kama kuna siku ulimuona basi hesabia hiyo ni siku ilikuwa ya mwisho. Kama hukupiga naye story vizuri basi hiyo ndo bye bye.
Unajua kilichokuleta hapa? Kwa nini umeletwa hapa huku umefungwa kamba? Unajua? Hivi mfalme wa himaya ya KITELA anatoa amri watu wafungiwe, watu wameivamia KITELA. Wewe unataka kuwatorosha. Nani kakwambia watoroshe?
Hapana mfalme, sijawafungulia, niliwapelekea tu chakula. Naomba unisamehe sana, sitarudia tena kufanya hicho kitu, sijawatorosha.
Hicho kitendo ulichotaka kukifanya, kama usingeonekana na walinzi wangu wale wakafanikiwa kutoroka, unawajua wale walitaka kuja kufanya nini hapa? Unaungana nao, unajua walichokuja nacho hapa? Kosa sio kosa?
Ni kosa.
Ni kosa eh? Vizuri sana. Sasa mimi naongea, mfalme wa KITELA, kosa kama hili siwezi kukuacha salama. Adhabu yako uchomwe moto mpaka ufe.
Hapana mfalme, nisamehe tafadhali, sitarudia tena ili kosa. Nakuomba unisamehe mimi, sijawatorosha. Na tafadhali nisamehe, sijawatorosha.
Sina msamaha na wewe. Umekosea sana, umenikera sana. Unataka kutorosha watu waliovamia hapa KITELA. Walinzi, peleka sehemu ya mateso akachome moto mpaka afe.
Nisamehe mfalme, sijawatorosha, bado wapo.
Sina msamaha, sina msamaha.
Naomba unisamehe.
Nani aliyokupa ruhusa upaze sauti hapa mbele ya walinzi wangu? Nani? Unajamini? Walinzi, peleka sehemu ya mateso, mumchome moto mpaka afe huyu, iwe fundisho kwa wanaimani. Haraka, haya, haraka, peleka, peleka.
Nisamehe mfalme.
Pumbavu.
Shenzi sana wewe. Ala! Ah!
Mkunjira, unajua Ngailo amejitakia yeye mwenyewe kifo chake.
Ndugu, unajua katika hii himaya ukiishi vizuri ndani ya sheria kuna kibaya kitachotokea. Maana mimi kila siku naishi kama mjinga vile ili maisha yangu mengine yaendelee.
Kuna muda huwaga najiuliza kwa nini Ngailo alitaka kuwatorosha wale mateka, maana alikuwa anazijua sheria zote na taratibu kwenye hii himaya.
Huwezi jua ndugu, sifuatilie sana.
Basi sawa bwana Mkunjiro, twende tukaangalie chakula, maana nikiangalia muda jua linazidi kuzama.